Hii ni zaidi ya mara ya pili ndani ya mwezi huu wa tano Kajala kuposti picha au video ikionyesha yupo hoi kabisa na anaumwa, na hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema jamani, huenda kuna kitu ambacho kinamsumbua Kajala, kwa sababu mwezi wa tano mwanzoni kabisa kuna video kama hii Kajala aliposti ikimuonesha yuko hoi kabisa na amelala, na alisema kwamba anaumwa vibaya mno, lakini watu hawakuchukulia serious vile. Na leo hii moja kwa moja kupitia Instagram, ikiwa ni tarehe 23, 24 mwezi wa tano, moja kwa moja Kajala ameweza kuposti hii video ikimuonesha anawekewa drip kama sikosei pale, na inamuonesha kabisa ni mtu ambaye yuko hoi, amechoka na hajielewi. Leo hii ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu ilibidi kile kipindi kirushwe kwa furaha kabisa cha Kajala pamoja na Paula, bila kumsahau Rayvanny ndo leo anaonekana kwenye hiko kipindi. Sasa watu wengi walikuwa na shauku sana, lakini baada ya taarifa hizi za kumwona kwamba Kajala ambaye tulikuwa tunasubiri kuona kwenye kipindi hiki ambacho tayari kisharekodiwa, lakini tulikuwa tuna hamu sana kuona naye Kajala na enjoy kuona hiko kipindi, lakini kwa bahati mbaya sana hali ya Kajala si nzuri na anaumwa, na watu wengi wanasema huenda na kuna vitu mbalimbali ambavyo vinapelekea Kajala kuwa na stress na kupelekea kuumwa. Of course, huu mwaka kuna maneno mengi sana ambayo watu wamempatia Kajala. Unajua mara nyingi sana watu wengi wanamlalamikia Kajala kwamba hana malezi mazuri, kwamba hajui kutunza mtoto wake vizuri, lakini pia tumemsikia P-Funk ambaye ni baba wa Paula amefunguka kwa mdomo wake mwenyewe na akasema kwamba anamlaumu sana Kajala kwa malezi yote ambayo Paula amelelewa. Watu wengi wanasema kweli P-Funk ni mwanaume ambaye itabidi aonewe huruma kwa sababu Kajala ni kama haelewi kabisa na ameshauriwa huku na kule, lakini hasikii kabisa kwa namna gani, ni njia gani nzuri kabisa ambazo ataweza kumtunza mtoto wake huyo Paula. Sasa kutokana na yale maneno ambayo Tanzania pamoja na watu mbalimbali huwa wanamsema sana Kajala na nini, maneno haya yanaweza yakaathiri afya ya Kajala pamoja na kumsababishia matatizo kama haya kuumwa na nini. Unajua asilimia kubwa ya wanawake wa kibongo na watu ambao hawafanyi mazoezi mara kwa mara au wanaokula vyakula vya mafuta sana, inakuwa ni rahisi sana kupata magonjwa ya moyo yale. Sasa huenda Kajala pia anasumbuliwa na moja kati ya hayo magonjwa, kwa sababu ndani ya huu mwezi ameumwa mara tatu mara mbili hivi, na watu wanasema hizo huenda ni stress ambazo anazipata kutokana na maneno mbalimbali ambayo Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali wamekuwa wakimrushia moja kwa moja kupitia Instagram. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na tuweze kumpa pole Kajala, lakini pia kama una muda utaweza kumuombea Kajala ili aweze kupona na akajisikia ahueni, na tufurahie ile episode ambayo leo hii inaluka na inarushwa kwenye Zamaradi TV. Kila mmoja alikuwa anasubiri kwa hamu kabisa, lakini baada ya taarifa hizi za Kajala kuumwa kidogo, watu wamepunguza ile hamu waliokuwa nayo na wamekuwa worried na hali ya Kajala. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hali ya Kajala. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.